Dozen Selection.
Hongera sana bana, Utalala inafanya vizuri sana, yeye pia inafanya vizuri sana. Dayoo ambaye nazungumza naye 2020 sio huyu ambaye leo nazungumza naye 2021. 2020 tulizungumza, lakini ni mtu ambaye alikuwa anafanya covers za wasanii wengine. Yaani ngoma ya mtu ikitoka ifanye vizuri, Dayoo anapita nayo. Mwanzo kwa nini uliamini vile?
Mwanzo nilikuwa natengeneza njia ili ninapokuja kutoa kitu changu mwenyewe kuwe kuna baadhi ya watu nimewapata ambao naamini kwamba nikitoa ngoma ikafanya vizuri kwa wakati sahihi kuliko naanza moja, naanza na nyimbo yangu kuitoa tu hivi afu bado sijapata mashabiki, itanichukua muda mrefu sana. Kwa hiyo niliamua kuja na hiyo, then nikishapata watu nitatoa ngoma yangu. So nilipokuwa nimepanga, nashukuru Mwenyezi Mungu imekuwa na watu wamepokea vizuri sana. Yeah.
Ilisaidia sana.
Sana imenisaidia sana. Yaani hatua kubwa ya muziki wangu imechukua nafasi kubwa sana ile kitu. Yeah.
Dayoo ulikuwa unachukua sana ngoma za nje ya Tanzania, yaani wasanii wa nje ya Tanzania kuzirudia, lakini sio wasanii wa hapa kibongo bongo. Kwa nini ilikuwa hivyo?
Zote mbona ziko sawa kwa sababu ukitazama kama remix zipo kama tatu hivi, na ukitazama kuna cover za Kitanzania zipo nyingi tu, lakini kote kuko sawa, kuna sehemu ambayo nimependelea. Hapana. Ziko sawa kwa sababu ukiangalia remix ambayo nimetoa ilikuwa ni Mapepe, alafu Waichap na Mnyonge. Yeah, hizo tatu. Lakini ukitazama cover, nilifanya cover Maua Niteke, nilifanya cover ya Harmonize, nilifanya cover ya Mario, nilifanya cover ya Jux, nilifanya nyingi, zote ziko sawa tu.
Tukiacha kwamba ilisaidia kwamba Dayoo kuwa vizuri kabisa na kufahamika zaidi, au wasanii ambao walifanya cover zao hasa wa nje, nataka nifahamu walijaribu kukucheki labda kuwasiliana nao pia?
Mtu ambaye nilipata mawasiliano naye, yani nilimtumia kwenye DM akajibu aka appreciate kwamba kali. Yani nikashukuru kwa Fireboy. Wengine sidhani kama walipata nafasi ya kuona. Unajua watu maarufu wana vitu vingi sana. So kumtagi tu kukafanya kuone. Wanatagiwa na watu wengi, DM za watu wengi. Kwa hiyo wengine walikuwa tuseme hakuona labda, ila aliyeona ni alikuwa huyo na aka appreciate. Yeah.
Sawa. Hizi kurudia rudia nyimbo za wasanii kama cover ulifanya kama miaka mingapi?
Hapana, sio miaka mingapi. Ni mwaka tu iliko.
Mwaka mmoja.
Yeah.
Umejifunza nini?
Nimejifunza vitu vingi kwa sababu mashabiki walikuwa wanalalamika sana. Bwana unajua kwani usiache ngoma zako zile huku na huku. Nikasema basi wakati sahihi ukifika nitafanya. Na mimi niliona kama wakati umefika nikatoa. Yeah, nashukuru pia Mwenyezi Mungu wamepokea vizuri sana sana sana. Yaani imenishangaza mimi pia sana. Yeah, mimi niwashukuru sana Watanzania wote ambao wanaendelea kunisupport.